Septemba 18. Karibu sana tutazame mengi ambayo yameandikwa katika magazeti mbalimbali ya michezo. Hii ni Kishamba TV, jina langu ni Teddy Tino. Nipo na Kasim Morris ambako tutakwenda kujuza yale yote ambayo yamejiri weekend hii, kwa sababu ilikuwa ni weekend yenye mambo mengi kweli kweli. Timu za Tanzania zikicheza michezo ile ya CAF, nikimaanisha Simba, Yanga pamoja na Singida Big Stars, ambao Singida wao wamecheza hapo jana wakiibuka na ushindi wa goli 1-0. Simba wao walikuwa Zambia wakatoa sare ya magoli 2-2. Yanga wao walikuwa kule Kigali Rwanda na wakapata ushindi wa magoli 2-0. Hasa zote zinakuja hapa Tanzania, wakati Singida yeye anajiandaa kwenda kule Misri kwa ajili ya kwenda kumalizana na Future ya kutokea kule nchini Misri. Karibu sana, tutazame kwa pamoja magazeti ya leo yameandika nini. Morris, uko vizuri?
Ya, mimi niko poa.
Weekend imeendaje?
Weekend kwangu imekwenda safi kama nilivyotarajia.
Ni jambo jema kama weekend ilikuwa vizuri, na bila shaka tutazame championi wametuandikia nini kunako siku hii ya leo.
Mkononi mwangu nina gazeti la Champion kama linavyojionyesha hapa, ambapo habari kubwa inasema baada ya ushindi Gamondi anasema hapa bado hatujamaliza. Hapa kufanya mauaji zaidi kwa Al Merrikh da. Sawa eh? Kigogo apigilia msumari, hii ndiyo Yanga. Sawa, tunayoitaka.
Gamondi anasema hapa bado na hajaridhika na matokeo ambayo ama ule ushindi ambao wameupata ni kiduchu.
Na jana wakati anatua airport aliweka wazi, alisema kwamba timu yangu ilitengeneza nafasi nyingi sana, lakini bahati mbaya ndio hivyo tumezitumia chache, lakini yote kwa yote akawashukuru mashabiki ambao walijitolea kwenda kuipa nguvu kule.
Nyingi.
Lakini kwenye gazeti la Champion leo Gamondi anasema kwamba hapa bado hatujamaliza,
Na hawajamaliza kwa sababu ni sawa na dakika 45 za kipindi cha kwanza, bado wana kibarua cha dakika 45 za kipindi cha pili.
na hii itakuwa ni historia mara baada ya kukatika takriban miaka sio chini ya 20 toka 98 Yanga wanaingia makundi, na historia inaenda kuwekwa tena kama dakika 90 za pili watazitumia vizuri uwanja wa nyumbani.
Na Gamondi naona anaifukuzia hiyo rekodi kuwa kocha mwingine ambaye anaipeleka Yanga hatua ya makundi, sio tu michuano ya CAF, michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ni moja kati ya mafanikio makubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africans ndani ya misimu hii miwili.
Na
Msimu uliopita ulikuwa ni wa moto ikiwa chini ya Nabi, lakini msimu huu imekuwa pia ni ya moto, tena ni ya moto zaidi.
msimu huu pia. Nikikumbushe pale ambapo tulikuwa tunazungumzia historia ya Yanga kufuzu makundi klabu bingwa Afrika, mara ya mwisho kufuzu hatua ya makundi kilichowapata walikula 6 kwa Raja, ilikuwa ni hatari kweli kweli. Na Simba ule mwaka ndio waliwazima wachezaji Yanga, wakaona ndugu zetu mnakwenda kuadhirika. Embi chukueni basi. Na walipoazimwa mechi iliyofuata walitoa sare ya goli 2-2.
Bwana ye. Basi ngoje tuone kitakachojiri kwenye mechi ya marudiano mkondo wa pili hapa Dar es Salaam kuitafuta hatua ya makundi.
Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Hapa Dar es Salaam. Chamazi pale malizia. Chamazi pale kuna watu wamekula 5-5.
Alafu ule uwanja ujue una kisununu eh? Ndugu yangu Mbwiga anasema kwamba ukisikia mtu ana kisununu ujue ana bahati ya mtemi.
Haya bwana.
Lakini kuna habari nyingine inasema Robertinho tulieni mbona tutafuzu. Robertinho anasema tulieni mbona tunafuzu.
Tunafuzu. Ukiwatazama Simba katika michuano ya kimataifa walipoenda pale Zambia hawana matokeo mazuri, ila walifuzu.
Kwa kweli walifuzu.
Tumeelewana? Hawakupata matokeo mazuri ambayo yaliridhisha viongozi na mashabiki, ila walifuzu.
Walifuzu. Na
Tubaki tu kusema kwamba ila tusubiri Chamazi Power Dynamo.
walifuzu. Moja kati ya vitu ambavyo vilinistaajabisha kwenye ule mchezo ni approach ya mwalimu alivyoingia kipindi cha kwanza. Ilionekana kiukweli to be honest tu kwamba Simba ilikuwa ni poor performance kipindi cha kwanza.
Licha ya pua, endelea.
Ukiangalia kwenye ball possession, ukiangalia kwenye umiliki wa mpira, angalia Simba inapopoteza mpira, inakuwa ni timu ambayo inaonekana kabisa ni kama timu fulani hivi imeokotana huko, mwisho wa siku ikaingizwa uwanjani. Yani Lakini at least kipindi cha pili kuna morali iliongezeka, mabadiliko yaliyofanyika, ikabadilika.
Simba ikabadilika, tukaona wanacheza mchezo, lakini wakapata nafasi nyingi.
Yes.
Simba wangeweza kuondoka katika ile mechi wakiwa hata na magoli hata manne, lakini
Na of course mimi nimpongeze Chama. Nimpongeze Chama, amekuwa na kiwango bora sana pale inapohitajika kubebwa kwa timu. Yaani
nafasi mbili safi alizozipata amezikonveti, yamekuwa magoli mawili.
akazitumia. Ni moja kati ya sifa za mchezaji wa kulipwa. Anatakiwa ajitofautishe.
Nikukumbushe jambo moja Morris.
Yes.
Sisi Tanzania tunapenda kumuita mwamba wa Lusaka, yani amepewa sifa ya mji mkuu, lakini Chama akiwa kule Zambia maisha yake yako pale Ndola, yani yeye ni mtu wa Ndola, familia yake iko Ndola, nyumba yake iko Ndola, kila kitu yani kwao ni Ndola. Kwa hiyo akaamua kuweka heshima.
Mimi nilimsifu, hakutaka kuwaonea aibu ndugu zake. Na hiyo ndio tunasema ni professionalism. Unaangalia wapi ugali wako unaingia.
Maisha yanaenda.
Basi alichokifanya Chama ni kudhihirisha ukubwa wake, ni kudhihirisha kwa nini mwisho wa msimu anakuwa na kigugumizi katika kuongeza mkataba kunako kikosi chake cha Simba. Lakini Robertinho huyo huyo anasema asuka mikakati mipya ya kuwaua Dynamo Dar.
Tusubiri mchezo wa marudiano utakuwaje.
Inonga Chemaloni wamchefua Robertinho, awaweka kikao.
Ukuta wa Yeriko.
Bwana nikiongea neno hapa naogopa wana Simba bwana, mtanijua jua, alafu hii ni asubuhi.
Ukuta wa Yeriko. Goli la kwanza ilikuwa mistake ya nani? Inonga.
Bwana wewe, watu wanamjadili sana kipa. Bwana Ayubu bwana. Sawa ndio una experience, lakini magoli uliofungwa mimi
Ukiacha goli, tuzungumzie tu lile goli moja. Lile tu goli moja.
nilipata kigugumizi goli la pili.
Hilo hilo, tukiachana goli la kwanza. Hilo hilo. Kwa sababu goli la kwanza lile tunasema ile ilikuwa kuna nani, kuna kama yani tunasema ni kama vile Inonga alijifunga, sio kujifunga, yani maana yake mpira wa mwisho ulikwenda kumgonga yeye. Tunazungumzia tu goli la kwanza. Goli la pili.
Bwana wewe.
Bwana, ukampita fya.
Lakini Musonda awapiga biti zito Elmerek.
Tusubiri tuone. Kila mtu atapiga biti na wengine watembea na hizo biti watacheza, kila mtu atafanya anavyotaka.
Lakini kwenye ukurasa hapa wa mbele juu kabisa, Ten Hag tutabadilisha hii hali.
Bwana hivyo waache porojo.
Ten Hag atabadilisha?
Waache hizi porojo. Nasemaje?
Bwana we, hiyo ni baada ya kugongwa goli 3-1 dhidi ya Brighton, alafu nyumbani.
Waache hizi porojo. Alafu ni mara nyingine Brighton wale.
Nasisitiza tena.
Brighton ni wabaya sana pale Old Trafford. Msimu uliopita kuna tatu ndogo sana.
Nasisitiza tena, walipigwa nyumbani.
Tatu ndogo. Kumbuka msimu uliopita walifunga goli ngapi?
Bwana, asubuhi ya leo kilichojiri kwenye gazeti la Champion kurasa wa mbele ni habari hizo.
Ndio.
Sijajua kwenye Mwana Sport asubuhi hii ya leo.
Mimi nakamata gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti linasomeka namna hii, lakini pia ukurasa wake wa mbele unaonekana namna hii. Nikigeuza ni usome historia kuandikwa, waacheni waje. Picha za upande huku na picha ya wachezaji wa Simba, upande huku na picha ya wachezaji wa Yanga na makocha wote wawili, Gamondi pamoja na Robertinho. Haijawahi kutokea Afrika makocha wafunguka rekodi zaibeba Simba Chama awa gumzo huko Zambia, na ni baada ya kufunga magoli mawili. Lakini upande wa pili wameandika mechi ijayo ni Yanga na El Merreikh tarehe 30, huku mechi ijayo ya Simba ni na marudiano na Power Dynamo ni Oktoba 1, kwa wanapishana siku moja.
Yes.
Na Job Musonda watema cheche, Yanga yageuka na yaigeukia Namungo, mchezo wa kesho kutwa wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Mimi naziona hapo timu hizo mbili, japokuwa Singida nao ila naziona hizi timu mbili Simba na Yanga, si zimepishana siku moja?
Ndio.
Naziona zote zinaenda makundi.
Huyu anacheza 30, huyu anacheza Oktoba 1.
Basi naziona zote zinaenda makundi kwa sababu mmoja akifanya vizuri mwingine atataka afanye vizuri zaidi. Tumeshuhudia kwenye michuano ya yes, tumeshuhudia kwenye season iliyopita kwenye kombe la shirikisho na klabu bingwa walipokuwa wanashindana zile milioni 5 5 za mama zile.
Yaani ni mashindano. Ai, kwa balaa bwana we.
Kwa hiyo naamini kabisa Simba Yanga wanaenda makundi, ila dua ziwe nyingi sana kwa Singida kwa sababu wale Waarabu hawana jambo dogo wakiwa nyumbani.
Singida. Sawa. Dabo aivutia kasi Singida, Pamba Jiji yapewa maujanja wa babe hao wa soka kutoka Mwanza. Habari hii utaipata kurasa ya 7. Alafu imeandikwa he, Ronaldo Aliamsha hatari kweli kweli huko na Al Nassr ni yeye ni kutupia tu. Ligi kuu Zanzibar leo wametokea ratiba Jumatatu, Ngome FC na Malindi. Ngome ina trend huko mitandaoni.
Hatari.
Tugeuze kurasa za nyuma za michezo. Morris zimeandika nini huko katika kurasa ya nyuma, tukianza na Championi?
Hamna jambo geni kwenye kurasa ya nyuma. Ametaradadi bwana Ten Hag. Bwana Ten Hag bwana anasema ajipa matumaini United.
Ah, bwana
Bado anajipa ile hope.
mechi 5, ushindi mechi 2, kufungwa mechi 3 mfululizo, wameruhusu magoli 10, alama 6, nafasi ya 13.
Na nikwambie kwamba hiyo ni historia ya EPL.
So historia tu ya EPL, sema historia ya Manchester United.
Historia ya EPL ambayo imewekwa na Manchester United kupigwa mechi 3 katika mechi 5 alizocheza.
Ah, bwana. Bwana Morris, hakuna habari nyingine, hakuna habari nyingine hapo.
Lakini habari nyingine ni kwamba Barcelona yampiga pini kinda wao matata. Huyu anaitwa Lamine Yamal ambaye ameongezewa mkataba. Nimeona kwenye taarifa yao ameongezewa mkataba. Huyu ni kinda ambaye atahudumu ndani ya klabu hiyo mpaka 2028.
Kama kawaida yao Barcelona kuibua wachezaji wakina Gavi, wakina Pedri, wakina Ansu Fati ambaye sasa hivi yuko Brighton, wakina Yamal, wote hao.
Yes. Bwana Odegaard, Arsenal bado kidogo tu. Bwana Odegaard, Arsenal bado kidogo tu.
Kwani msimu uliopita ilikuwaje?
Bado kidogo.
Msimu uliopita yani bado kidogo tu hivyo wabebe ubingwa msimu uliopita.
Basi sawa, hayo ndiyo yaliyojiri kunako gazeti la Championi Jumatatu hii ya leo ikiwa ni Septemba 18. Kesho siku yangu ya kuzaliwa jamani.
Mbona umewahi mapema hivyo? Mbona umewahi mapema hivi? Mwanaspoti kurasa ya nyuma, habari kubwa hapa ni Manchester United, picha ya familia Glazer, lakini namuona Gary Neville mkongwe wa Manchester United ambaye kwa sasa hivi ni mchambuzi wa Sky Sports, na mashabiki wa Manchester United ambao kwa mechi ya juzi walikuwa wakiimba wanahitaji familia ya Glazer iachie timu, na bango lao pia linaeleza hapa namna ambavyo wanahitaji familia ya Glazer iuze timu hiyo. Lakini mkongwe huyu Gary Neville, bwana Morris, amesema kwamba matokeo mabovu, utovu wa nidhamu na vitu vingine vibaya vinavyoendelea katika klabu ya Manchester United sababu ni familia ya Glazer, na ameitaka familia hii kuachana ama kuiuza timu ya Manchester United haraka iwezekanavyo.
Bwana wachukue action ya bwana Roman Abramovich alipotolewa zile tuhuma akiwa Chelsea kama yeye ndo bosi, katolewa zile tuhuma mara sijui anashirikiana na Putin sijui nini na nini, na mambo yakawa mengi.
Kwani
Jamaa akasema bwana na user club hela inayopatikana naipeleka Ukraine. Hakutaka mambo mengi
Ukimfananisha yule bwana na ukifananisha hao wa familia Glazer, nahisi nikasema ni vitu vitatu tofauti.
bwana, nakwambiaje, hakutaka mambo mengi. Mimi nataka nijue.
Huyu ilimlazimu, yani ndio maana nakwambia hivi, ukimfananisha Abramovich na familia Glazer ni karibia vitu 10 tofauti, kwa sababu pia hata namna alivyoiacha Chelsea hakuiacha ikiwa sehemu mbaya, ila ilimlazimu kumwacha kwa sababu ya machafuko ambayo alikuwa anaendelea kule Ukraine. Ilimlazimu, ni mambo ya kisiasa.
Sasa tunarudi kwa hawa.
Kwa Manchester United hawa ni matokeo mabovu na uendeshaji mbaya.
Hivi ni matokeo mabovu na uendeshaji mbaya ndio vitu ambavyo vinapelekea Manchester United kufanya vibaya uwanjani.
Hakuna uongozi ambao ulishawahi kuwa imara na ukakosa matokeo.
Manchester United
Hakuna uongozi ambao ulishawahi ulikuwa tunasema umetetereka alafu timu ikaendelea kusurvive vizuri.
bana, mimi ninachohisi hiyo familia ya Glazer kila kukicha asubuhi lazima wakapige chai kule kwa Malkia, mchana lazima wakale lunch kwa Malkia.
Wa Marekani hawa.
Hao ni lazima wakale kule dina. Kwa sababu gani? Haiwezekani. Hiyo ni timu ujue ya Uingereza, ni icon ya Uingereza.
Bwana Morris, tumalizie
Ukifanyia vibaya bwana umekwisha, lakini hao jamaa bado wana survive.
na hawajaisha mpaka leo. Tukimalizia Morris, Septemba 20 ni mechi na Bayern Munich.
Hatujamaliza bwana, mbona unatusaulisha?
Kivumbi leo.
Hatujamaliza.
Kivumbi leo.
Sisi Liverpool hatujamaliza.
Ah, bwana.
Umeona tulichokifanya weekend hii?
Bwana. Hamjaandikwa kwenye magazeti.
Hatujaandikwa ndio, ila mimi natoa update. Sisi Liverpool tumeshinda goli 3 na tukitokea nyuma. Ubaya wa Liverpool ni kwamba tunakuruhusu tufunge, alafu kitakachokukuta utajijua mwenyewe.
Bwana wewe tuondoke.
Sisi wana Liverpool tunatamba leo tukiwa ofisini, hata tusinywe chai fresh.
Bwana Morris tuondoke.
Maana utaanza kutamba mpaka siku inaisha.
Tunatamba.
Bwana, shukrani sana mtazamaji kwa wewe ambao ulikuwa nasi tokea mwanzo ambako tulianza kutazama kurasa mbalimbali za magazeti ya michezo. Tulikuwa tuna gazeti la Mwanaspoti leo hii pamoja na gazeti la Champion Jumatatu, ikiwa imesheheni habari mbalimbali za kimichezo. Cha kufanya ni kwenda kujipatia magazeti haya ili uweze kupata kile ambacho kimeandikwa katika magazeti haya, upate madini mengi kweli kweli. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Mimi ni Teddy Tino, nilikuwa na Kasim Morris. Tunakutakia siku njema.